Bernard Morrison kutua Yanga. Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela amesema kuwa kiungo wa Simba Mghana Bernard Morrison ni bonge la mchezaji na wanatamani awepo katika kikosi chao msimu ujao. Kauli hiyo imekuja baada ya tetesi nyingi kuzagaa za kiungo huyo kurejea katika timu yake ya Yanga kwa ajili ya msimu ujao. Tetesi hizo za kurejea Yanga zimekuwa nyingi kutokana na kuwepo katika orodha ya wachezaji ambao mikataba yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Akizungumza na Champion Ijumaa, Mwakalebela alisema kuwa hakuna timu ambayo isingependa kummiliki Morrison katika kikosi chake kutokana na kiwango bora alichonacho. Mwakalebela alisema kuwa shida ya kiungo huyo ni nidhamu yake pekee, lakini ndani ya uwanja yupo vizuri kutokana na kiwango kizuri alichonacho ambacho kinaipa timu matokeo mazuri ya ushindi muda wote katika mechi. Aliongeza kuwa hatima yake ya kurejea Yanga ngumu kuiweka wazi kutokana na mkataba wake alionao katika timu yake ya Simba. Na nukuu, nisingependa kulizungumzia suala la Morrison kurejea Yanga, lakini ni mchezaji mzuri atakayekupa matokeo ya ushindi muda wote akiwepo uwanjani kutokana na kiwango bora. Ana nafasi ya kucheza katika kikosi chetu kama akirejea tena Yanga. Kiukweli Morrison ni mchezaji ambaye kila timu ingetamani kuwa naye. Shida yake kubwa ni nidhamu pekee, hivyo tusubirie mwishoni mwa msimu kila kitu kitajulikana kipindi ambacho mkataba wake utakuwa umemalizika ndani ya Simba, alisema Mwakalebela. Yanga iliingia katika mgogoro mzito na kiungo huyo hadi kufikia hatua ya kumpelekea katika mahakama ya usuluhishi ya masuala ya kimichezo CAS, ambako Morrison alishinda kesi na kuruhusiwa kuichezea Simba. Timu hiyo ilifikia hatua ya kwenda CAS kwa kile kilichoelezwa kusaini Simba akiwa amebakisha mkataba mwaka mmoja, huku yeye akidai alisaini mkataba miezi 6, sio miaka 2 kama Yanga ilivyodai. Kwa upande wa Simba wameweka wazi kuwa hawahofii kumpoteza mchezaji huyo kwa Yanga na wako tayari kumruhusu mchezaji yoyote atakayehitaji kuondoka. Morrison alijiunga na Simba kutokea Yanga Agosti 8 mwaka 2020 katika usajili ambao ulizua mjadala mkubwa. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema kwamba na nukuu, kuhusu Yanga kumhitaji Morrison, hilo sio jambo jipya kwetu, tunalijua na hatuhofii. Kama viongozi tunafurahi kuona mchezaji wetu anahusishwa nao kwa kuwa hii inahakikisha kuwa ni mchezaji mzuri na ndiyo maana wanatamani kuwa naye. Morrison sio mchezaji pekee ambaye anazivutia timu nyingine kama ilivyokuwa kwa Clatous Chama na Luis Miquissone msimu uliopita. Mpaka sasa mezani tuna ofa za timu nyingi kubwa ambazo zinawahitaji wachezaji wetu akiwemo Pape Ousmane Sakho, na tunaweza kumruhusu mchezaji yoyote kuondoka, alisema Ahmed Ali.